Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2024 ambapo watu walijaa na kufurika kwenye tamasha la uzinduzi wa kanisa Ushindi wa Msalaba, yani la Victoire de la Croix kwa lugha ya Kifaransa. Tamasha hilo liliundwa pia kwa malengo ya kumteua Mtume Mugisho Mulikuza Espoir, wachungaji, mashemasi pia wainjilisti. Neno la Mungu lilitolewa, nyimbo za tenzi za rohoni, kumsifu Mungu na kumwabudu. Kwa neno la Mungu aliyolitoa Evêque Barnaba alisimama na kusisitiza watu kwamba kanisa si la mtu bali la Kristo, maana ndiye yeye aliyelianzisha msalabani. Pia alikiri kwa kinywa chake kwamba amelijenga kanisa na malango ya kuzimu hayawezi kulishinda kamwe.
Kanisa ni initiative ya Mungu, ni mawazo ya Mungu, haliko wazo la mwanadamu, haiko makusudi ya mwanadamu, haiko mpango wa mwanadamu. Hakuna mtu yeyote alikuwepo au alimshauri Mungu kuanza kanisa, na kwa sababu Mungu ndiye mwanzilishi wa kanisa, yeye ndiye alipanga kanisa liwepo, ni yeye pia analishikilia na ni yeye analijenga, ni yeye anafuatilia makusudi yake itimizwe kupitia kanisa.
Baada aliendelea na kufikia kiwango cha kuwaweka wafu watumishi wa Mungu, nao ni hawa wafuatao.
Représentant lego. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nitamsihi asimame pamoja na mke wake.
Baada ya hapo aliyeteuliwa kama mtume, yani Apotre Mugisho Mulikuza Espoir, alisimama na kunena maneno haya.
Mzee wa kanisa ni mtu anayekontrole maisha yake, akifanyia suivi imani yake, kwa sababu navyowasimamisha hapa watu wote wameona kwamba ninyi sasa ni wapastor, lazima tabia zenu zifanane mafundisho yenu. Kwa hiyo kesheeni sana tabia zenu, lakini pia mulilinde kundi la Mungu kwa uaminifu. Pupa ya kusema huyu hastahili, nani aliyestahili asipostahilishwa? Sisi sote tulikuwa na madhaifu ambayo
Ya.
hatungestahili kama Yesu angejitoa. Sasa unapohukumu kama mzee wa kanisa, usikuwe kama shetani, uwe mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Usihukumu mtu kama hawezi badilika mara moja, usiconclude naona kubadilika yake iko nguvu, mbona ulibadilika?
Usikose kujiunga na kanisa la Victoire de la Croix kwa faida ya nafsi yako binafsi. Utasaidiwa kwa neno, nyimbo, hata na tenzi za rohoni, pia na upendo wa waumini kwa Wakristo. Jiunge nasi kwa namba zifuatazo: alama ya kujumlisha 243 9713 026 19. Endelea na kubarikiwa.